Hatimaye mechi ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ya mwisho ya kundi B kati ya Simba Sports Club dhidi ya JWANENG Galaxy imeweza kumalizika na Simba wameweza kututoa kimasomaso wa Tanzania kwa kushinda magoli 6-0, na hii imewezesha klabu ya Simba kuweza kuungana na klabu ya Yanga kuelekea katika hatua ya robo fainali. Ni mechi ambayo naweza nikasema kwamba ni mechi ya kisasi, ni mechi ambayo kila Mtanzania alikuwa pale katika uwanja wa Taifa kushuhudia kipigo kikali ambacho Simba wameweza kukitoa dhidi ya JWANENG Galaxy. Ni mechi ambayo hata aliyekuwa nyumbani alikuwa akijihisi kabisa kwamba yupo katika uwanja wa Taifa, kwa sababu Simba wameweza kucheza mpira mzuri kuanzia kipindi cha kwanza mpaka mechi imeweza kutamatika kwa jumla ya magoli 6-0. Nikianza na kipindi cha kwanza, Simba waliweza kupata magoli kwa kupitia Saido Ntibazonkiza, Kibu Denis pamoja na mshambuliaji Jobe ambaye waliweza kusababisha Simba kutoka kifua mbele kwenye kipindi cha kwanza kwa jumla ya magoli 3. Lakini kwenye kipindi hiko cha kwanza, Clatous Chota Chama bado alionekana kwamba ni mtu mmoja hatari sana kuanzia kipindi cha kwanza mechi inaanza mpaka kwenye kipindi cha kwanza kinamalizika. Na vile vile kwenye kipindi cha pili tuliona Simba bado wakija juu, japokuwa kuna muda fulani kidogo kama mashambulizi yalikuwa yamepungua, lakini baada ya Clatous Chota Chama kuipatia Simba bao la 4, basi mpira uliweza kubadilika na Simba walizidi kupeleka mashambulizi kwa JWANENG Galaxy na kufanikiwa kupata mabao mawili ambayo goli lingine lilifungwa na Chasambi pamoja na goli la mwisho ambalo limefungwa na Fabrice Ngoma katika dakika za mwisho kabisa, dakika ya 87. Ni kutazama mchezo mpira kwa ujumla, mpira ulikuwa ni mzuri sana hasa kwa upande wa Simba kwa sababu waliweza kushambulia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka mechi imeweza kutamatika na wameweza kuungana na Yanga kuelekea katika hatua ambayo inayofuata, na ni mara ya kwanza kabisa kwa timu za Tanzania kuelekea katika hatua ya robo fainali kwa pamoja. Huu ni ushindi mkubwa sana kwa Simba na ni ushindi mkubwa sana kwa Tanzania kwa ujumla. Kwenye mashindano haya hakuna timu ambayo imeweza kushinda kwa idadi kubwa ya magoli hasa kwenye hatua hii ya makundi. Si Wydad, si JWANENG Galaxy, si Al Ahly, si Mamelodi Sundowns. Hakuna timu ambayo imeweza kupata ushindi mkubwa kama huu ambao ameupata Simba. Lakini credit zangu kubwa ziweze kwenda kwa Clatous Chota Chama ambaye ameonyesha mpira safi sana kuanzia kipindi cha kwanza mpaka mechi imeweza kutamatika. Simba wote leo wamecheza kwa passion. Simba leo kila mmoja ameweza kujituma kuanzia eneo la katikati, na siku ya Inonga Day imeweza kwenda vizuri kwa sababu kipigo ambacho Simba wamekitoa kwa JWANENG Galaxy, sidhani kama yale maneno ambayo alikuwa akiyatoa kocha wa JWANENG Galaxy kabla ya mchezo kwamba kisasi ambacho Simba wanachotakiwa kukilipa ni kile kisasi dhidi ya Yanga, lakini wanaume wameweza kudhihirisha kwamba wanaweza, na kweli wameweza kuonyesha kile kitu ambacho Watanzania walikuwa wakikihitaji. Kiukweli mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ni nzuri na kila Mtanzania ameweza kufurahi. Simba wamejitoa na hivi ndivyo inavyotakiwa. Sasa tunakwenda katika hatua ya robo finali, hatua muhimu sana, na timu zetu zote mbili ambazo ni Simba na Yanga zote zimefanikiwa kwenda katika hatua hiyo, na hatujajua ni nani na nani watakwenda kukutana kwenye hatua ambayo inayofuata. Tunajua waliovuka katika hatua makundi mpaka hivi sasa ni Mamelodi Sundowns ameweza kufuzu leo baada ya kumfunga TP Mazembe. Al Ahly naye ameweza kufuzu kwa kuongoza kundi, na possibility kubwa ambayo inaweza kutokea ni Simba kuweza kupangwa either na Mamelodi Sundowns au Al Ahly, ama anaweza kupangwa na Esperance ama ile timu nyingine ya Petro de Luanda ambayo endapo wakiongoza kundi. Lakini bado tunaendelea kuwa na furaha na ni mara nyingine tena Simba anafuzu kwa sababu ni mfululizo kwa sasa tangu ametoka katika ile hatua ya shirikisho kwenye hatua robo finali. Msimu jana tumeweza kumuona Simba aliweza kufuzu na kwa idadi kubwa magoli baada ya kumfunga timu ya Horoya kwa jumla ya magoli 7-0. Na leo amekwenda kurudisha kile kile ambacho Watanzania walikuwa wamekizoea katika msimu ambao ulikuwa umepita. Leo ameweza kushinda kwa jumla ya magoli 6-0. Sasa hatujajua nini ambacho kitaendelea huko mbeleni, lakini salamu zimeweza kuwafikia vigogo wa Afrika kwamba ukija kwa Mkapa basi hatoki mtu. Watanzania wana Simba, tuweze leo kukaa Tuweze kukaa leo kwa shamla shamla. Najua kila mmoja ameweza kufurahi, wale walionuna basi pole yao, ila Simba imeweza kututoa kimasomaso na timu zetu zote mbili zimeweza kufuzu kwenye hatua ambayo inayofuata. Ni mara ya kwanza kabisa kwa klabu za Tanzania kuweza kufuzu katika hatua hiyo, na katika msimu huu ni nchi moja tu ambayo imeweza kusababisha timu zake ziweze kufuzu kwenye hatua hii ya robo finali, yani kupitisha timu mbili kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Na kwa matumaini yangu basi, kama Simba na Yanga wakiweza kufanya vizuri kwenye michezo ambayo inayofuata, basi wanaweza kututoa kimasomaso na tunaweza angalau kuweza kupata timu ambayo inaweza kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tusubiri hatua ya draw ambayo inayofuata kwenye siku, nadhani ni siku ya Ijumaa, basi tutajua ni nani na nani wanaweza wakapangwa kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Ila credit zangu zote ziende kwa Simba na mashabiki leo wanakwenda kulala unono kabisa. Mimi naweza nikasema kwamba asante sana Simba, asante Clatous Chota Chama kwa kuonyesha mpira safi, asante wachezaji wote wa Simba kwa kusababisha ushindi ambao umewafanya Watanzania tuweze kuibuka kimasomaso.